السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، أشكر الله تبارك وتعالى الذي جمعني وإياكم في هذا الشوط في يوم الأخير من هذه الدورة العلمية، سائلا الرب تبارك وتعالى أن يتقبل منا هذا العمل المتواضع وأن يجعله في ميزان حسناتنا يوم القيامة. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Jana katika maudhu ambayo tulikuwa nayo, fatawa ulama almutaalliqa bi ahkami siyam, fatwa za wanazuoni ambazo zinafungamana na masala ya somo. Tumetaja takriban fatawa kama 10, masala kama 10, na inshallah leo tutakuwa tukiendelea na hasasa ahkamu ambazo tutakuwa tukizitaja leo ni zile ambazo zinafungamana na mambo ambayo yanawapata akina mama. Idhan kina mama wajiandae sana katika kuandika haya masail, huenda yatakuwa yanawagusa na yanawapata sasa katika mwezi wa Ramadhani, na itakuwa ni faida kwao na pia kwa familia zao. Bismillahirrahmanirrahim. Sual la kwanza ambalo tunaanza nalo leo, suila Sheikh rahimahullah an imra'atin hamil wa nazala minha dam fi nahar Ramadhan, mwanamke ambaye ni mjamzito mara damu ikamtoka mchana Ramadhani. Mwanamke ambaye ni mjamzito na damu imemtoka mchana Ramadhani. Faajaba fadilatuhu biqawlihi, Sheikh akajibu kwa kusema, idha kanat almar'atu hamila wa nazala minha ad-dam wa lam yakun muntaziman intizamuhu as-sabiq ala al-haml fa inna hadha ad-dam laysa bi shay. Mwanamke wakati akiwa ni mjamzito, mwanamke amebeba mimba na huko amefunga, na mara damu ikamtoka mchana Ramadhani, lakini damu ambayo imemtoka ikawa haijaendana na kulingana na tarehe ambayo mwanamke huyo huwa anapata damu kwa siku zake za mwezi. Qala Sheikh akasema, fa inna hadha dama, hakika damu kama hii laisa bishai, si chochote. Ina maana damu kama hiyo haihesabiwi. Jambo la kwanza kulingana na swali, kwanza mwanamke huyo ni mjamzito, jambo la kwanza. Jambo la pili, damu hiyo imetoka kinyume na desturi ya mwanamke huyo kwamba huwa anatoka na damu kulingana na tarehe ile ambayo imetoka akiwa yeye ni mjamzito. Sawaan kana nukta, sawasawa damu hiyo ambayo imetoka ni tone moja au nuktataini au ni matone mawili au daman kathira au ni damu nyingi. Lianna ma tarahu alhamil min ad-dam yu'tabaru daman fasida, kwa sababu damu ambayo mwanamke ambaye ni mjamzito anaiona ikimtoka, damu hiyo inazingatiwa kwamba ni damu chafu. Illa idha kanat haidhatuha muntazimatan ala ma hiya alayhi qabla alhaml, isipokuwa kama mwanamke huyo ni kawaida yake akiwa ni mjamzito huwa damu inampata kupitia ile desturi ya ada yake ya mwezi. Hapa ndipo kuna baadhi ya masaili ambayo maulama wameyazungumzia kwamba hali almar'atu alhamil tahid, je, mwanamke mjamzito anaingia katika ada yake ya mwezi? Maulama wengine wakasema haiwezekani, lakini alqaulu rajih ni kwamba inda baadhi nisa yahid, baadhi ya wanawake wanapata damu yao ya ada ya mwezi na hali ya kuwa ni wajawazito. Ila damu kama hii haitokei kwa njia ambayo ni ya ghafla, bali inatoka kulingana na mahesabu yale yale ambayo mwanamke alikuwa nayo wakati kabla hajabeba mimba. Taraji maneno hayo mmeelewa. Damu ikitoka kinyume na ile ada na desturi ambayo kabla hajabeba mimba, damu hiyo ndiyo ambayo inazingatiwa kwamba ni damu fasid, ni damu ambayo ni chafu. Ina maana ikizingatiwa kwamba ni damu fasid, haihesabiwi kwamba ni damu ya hedhi wala haitohesabiwa kwamba ni damu ya nifasi, bali damu hiyo haitamzuia mwanamke kufunga wala haitamzuia kuswali. Ataendelea na funga kama kawaida na ataendelea na kuswali kama kawaida, isipokuwa akijizuia kwa kuangalia kile ambacho kiko ndani ya tumbo lake ambayo ni mimba. Basi nasema illa idha kanat haidhatuha muntazimatan ala ma hiya alayhi qabla al-haml fa innahu yakunu haidha, damu kama hiyo inahesabiwa kwamba ni haidh. Wa amma idha tawaqqafa ad-dam, lau kama damu ikijizuia, thumma taraa, kisha ikajitokeza, fa inna al-mar'ata tasum, mwanamke ataendelea kufunga, wa tusalli, na ataswali, wa sawmuha sahihun, na funga yake itakuwa ni sahihi, wa salatuha kadhalika, na swala yake itakuwa sahihi hivyo hivyo, wala shay'a alayhi, na yule mwanamke hatakuwa na jambo lolote juu yake, lianna hadha dam laysa bihaid, kwa sababu damu kama hiyo si damu ya hedhi. Swali jingine, suila fadilatu Sheikh rahimahullah, na maswali kama haya ambayo nayasoma kutoka kwenye vitabu vya Sheikh Ibn Uthaymeen, maswali hayo yote bali mengi sana yameelezwa katika fatawa ambazo zimetoka kwenye vitabu vya Sheikh Al-Albani na wanafunzi wa Sheikh Al-Albani kama Sheikh Abdul Harith Ali Al-Halabi, ambapo alikuwa anafanya muraja kwa kitabu ambacho tumeshakitaja cha Sheikh Muhammad Al-Hammad. Kwa hiyo fatawa zinakuwa zimekubaliana, hakuna mgongano katika fatawa kama hizo. Kama kutakuwa na fatawa ambayo kuna mgongano, nitakuwa nawaeleza kwamba hii fatwa kwenye kitabu hiki imekuja hivi na kwenye hii imekuja kwa sura nyingine. Swali jingine, imraatun usibat fi hadith, mwanamke amepatwa na ajali mathalan, wa kanat fi bidayati alhaml, na hiyo ajali ambayo imepata, ima mwanamke ameteleza ameanguka, au labda kwenye ajali yoyote labda, au amepata ajali barabarani, labda kama ni alikuwa kwenye gari, labda gari imepata ajali au mshtuko. Baada ya kupata ajali kama hiyo, fa asqatat aljanin, kwanza akapata tatizo la kwanza ni kwamba kile kiumbe ambacho kiko katika tumbo lake, yule mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo lake, kwanza akaanguka, asqatat aljanin, jambo la kwanza. Ithra nazifin had, tena wakati ana ile mimba inatoka akatoka na damu nyingi. Fahal yajuzu laha an tuftira am tuwasil siyama, je, mwanamke kama huyo anaruhusiwa kula au inabidi aendelee na kufunga? Wa idha aftarat, na je kama kila, fahal alaiha ithmun, je mwanamke kama huyo atapata madhambi? Faajaba fadilatuhu biqawlihi, Sheikh akajibu kwa kusema inna alhamila la tahid. Kwanza akasema mwanamke ambaye ni mjamzito la tahidu, hapati damu ya hedhi, kama qala al-Imam Ahmad, kama alivyosema Imam Ahmad akasema innama ta'rifu an-nisa alhamla biinqita'i al-haid. Akasema Imam Ahmad, akanukuu kauli Imam Ahmad akasema innama ta'rifu an-nisa'u alhamla, hakika wanawake wanatambua kwamba wako na mimba binqita'i alhaidhi, kwa damu ya hedhi kukatika. Na natarajia ni ufahamu kama huo, watu wengi wanaegemea kwa ufahamu kama huo, lakini ithbat tibbi, ithbat ambayo ni ya kidaktari, madaktari na wao wenyewe wamethibitisha kwamba mwanamke ambaye ni mjamzito anaweza akapata damu ya hedhi. Jambo hilo linaweza likatokea. Walhaid kama qala ahli ilm, na hedhi kama maulama walivyosema, khalaqahu Allah tabaraka wa taala lihikmati ghidha'i aljanin fi batni ummihi, kwamba ile damu ya haidh ambayo inampata mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba katika tumbo la mwanamke Ile damu ya haidh asili yake inabaki ili kiwe ni chakula cha yule mtoto. Hiyo ndio kauli ya ahlul ilm kwamba ile damu ya haidh ambayo imemtoka mwanamke wakati ikiwa bado iko ndani ya tumbo haiti ni damu fasid, haiti damu fasid, inaitwa damu fasid baada ya kutoka. Ikiwa hajatoka huwezi kusema huyu mwanamke hata kama anatembea lakini ndani ya tumbo lake ana damu ya hedhi. Mpaka itoke kwanza ndipo inazingatiwa kwamba ni damu ya hedhi. Kwa hiyo damu kama hiyo ikiwa bado iko ndani inakuwa si damu chafu, kiasi kwamba inakuwa ni damu ambayo ni safi, na ikiwa ni damu safi inaweza ikatumika kuwa ni chakula cha mtoto akiwa ndani ya tumbo. Ndio maana mwanamke akishakuwa na mimba huwa hapati damu ya hedhi kulingana na kauli ya Imam Ahmad tuliyoitaja. Fa idha nasha alhaml, wakati mimba ikishashika, inqata alhaid, hedhi huwa inapotea. Lakini baadhi an-nisa, lakini baadhi ya wanawake, kad yastamiru biha alhaid ala adatihi, kama tulivyotangulia kusema, lakini baadhi ya wanawake damu yao inaweza ikaendelea ala adatihi, kwa ada yake ya kawaida, kwamba kila mwezi ukifika anapata damu yake ya hedhi kama kawaida, na huku ni mjamzito anahesabu mimba miezi miwili na tarehe fulani anapata damu yake ya hedhi, miezi mitatu, miezi minne, na damu ya hedhi inawezekana ikawa inaendelea kama kana kabla alhamli, kama ilivyokuwa kabla hajakuwa na mimba. Fahadhihi, mwanamke kama huyu yuhkam bi anna haidhaha haidhun sahih, mwanamke kama huyu ambaye damu yake ya hedhi imepitia tarehe za kawaida na huku ni mjamzito, damu yake ya hedhi itahesabiwa kwamba ni damu ambayo ni sahihi, si kwamba ni damu ambayo labda ya maradhi. Liannahu istamarra biha alhaid, kwa sababu mwanamke huyo damu yake imeendelea, walam yuathir bilhaml, na haijaathiriwa na mimba ambayo amepata. Fayakunu hadha alhaid mani'an likulli ma yamna'u alhaid. Kwa hiyo mwanamke kama huyu damu yake ya hedhi ambayo ni sahihi na huku ni mjamzito itamzuia kwa ibada zote ambazo mwanamke mwenye haidh huwa hafai kuzitekeleza, kasom ambayo nahnu fi sadadi kalam anhu, kama som ambayo sisi tuko tunaizungumzia, wa salat na sala wa ghairiha min al-ahkam, na mengineyo katika ahkam ambazo ni za kisheria. Wa mujiban lima yujibu, na pia mambo ambayo yanamlazimu mwanamke mwenye hedhi, yanamlazimu aweze kuyatekeleza, pia mwanamke kama huyo atamlazimu aweze kuyatekeleza. Wa musqitan lima yusqituhu, na hiyo damu itaporomosha na itamuondolea mambo yote ambayo damu huwa inamuondolea mwanamke kama huyo. Walhasil, na ufupi wa maelezo ni kwamba anna dama alladhi yakhruju min alhamil ala nawain, damu ambayo inatoka kwa mwanamke ina aina mbili akiwa ni mjamzito. Damu ya kwanza, wa huwa alladhi yastamiru biha naw'un yuhkam bi annahu haid. Aina ya kwanza ni damu ambayo inahukumiwa kwamba damu hiyo ni haid kama kawaida. Wa huwa alladhi istamarra biha, na damu ni ile ambayo mwanamke ameendelea nayo kupitia ada yake, kama kana kabla alhamli, kama ilivyokuwa inampata kabla ya kuwa na mimba. Lianna istimrarahu, kwa sababu kuendelea kwa damu hiyo ala adatihi, kwa desturi yake, yadullu ala anna alhamla lam yu'athir alayhi, inaonyesha kwamba mimba hiyo haijamuathiri mwanamke kama huyo, fayakunu haidan, kwa hiyo damu hiyo inabaki kuwa ni haidh. Wanau thani, na aina nyingine, damu taraa ala alhamil turuan imma bisababi hadith, ni damu ambayo imejitokeza kwa mwanamke kutokeza kwa ghafla, imma bisababi hadithin, ima kwa sababu ya tukio ambalo limempata, ajali mathalan ambayo imempata, au hamli shay'in, au ima kwa kubeba mzigo ambao ni mzito, au suquti shay'in, au kuanguka kitu ambacho ni cha ghafla kimemshtua, wanahwi, na mfano wa jambo kama hilo. Fahadhihi damuha laysa bihaidhin, mwanamke damu kama hii ni damu ambayo haitaitwa haidh, wa innama huwa damu irqin, hii ni damu ambayo inaitwa damu irqin. Damu irq ni damu ambayo inampata mwanamke kwa mshtuko ambao ni wa ghafla, kama mfano damu ambayo inampata mwanamke kwa kupigwa teke na shetani, kama ilivyokuja ya kwamba innama hiya rabbatun min ash-shaytan, hakika hilo ni pigo ambalo limetoka kwa shetani.
Wa ala hadha, na kwa damu kama hii ambayo tulitaja, fala yamnauha min as-salati wala min as-siyam, bal hiya fi hukmi at-tahirat. Damu kama hii haitamzuia mwanamke kufanya ibada zote kama kuswali na kufunga, bali mwanamke yule anahesabiwa kwamba yuko tahira. Kwa hiyo akihesabiwa kwamba yuko tahira kwa hukumu kama hii, hata mume wake anaruhusiwa kukutana naye kwa tendo la ndoa, hata kama atakuwa anaiona damu kama hiyo, na ni yule mwanamume ambaye atakuwa ametambua jambo kama hilo na nafsi fatawa'athu nafsi yake ikawa imemkubalia afanye jambo kama hilo, kwa sababu masala ya damu kumtoka mwanamke haibebi hukumu ya vita, kwamba umeambiwa wewe mwanamume mathalan umeoa mke wako akawa anapata damu, alafu ukaambiwa kwamba hii damu ambayo inampata si damu ya hedhi, hii ni damu ya istihadha, kwa hiyo unaruhusiwa kulala naye, yani kufanya tendo la ndoa. Hii unaruhusiwa, si vita kwamba yeye kwa inaruhusiwa halazima mathalan, au kwa inaruhusiwa ina maana nikiacha nitakuwa nimefanya maasi. Kadhaa na anafa, mtu kuchukia kitu na ukakiona labda ikawa moyo haukubali kupokea kitu kama hicho, na kitu kikawa katika upande ambao ni ibaha, si lazima ukitekeleze. Fahimu? Ni sawa na mtu ambaye moyo haukubali kula nyama. Mfano, baadhi ya watu hawali nyama ya mbuzi, wengine hawali nyama ya kuku, wengine hawali nyama ya bata. Kwa hiyo si kwamba kwa kuwa bata ni halali au kuku ni halali, kwa hiyo ni lazima utakula nyama ya bata kwa sababu ni halali. Hilo ni jambo ambalo ni la halali, unaweza ukalitekeleza ikiwa moyo unakusupport, na unaweza ukajiepusha nalo ikiwa moyo haukubali kufanya jambo kama hilo, kama ilivyokuja athari kutoka kwa Imam Shafi'i alisema, araftu anna an-nafda huwa sunna walakin la utiqu, hakika mimi nilipata hukumu ya kwamba kutoa nywele za makwapa kwa kunyofoa, ndio maana an-nafd, kutoa nywele za makwapa kwa kunyofoa, hiyo sunna au huwa sunna, hiyo ndio sunna. Walakin la utiqu, lakini mimi sifanyi, lakini mimi siwezi. Kwa hiyo hata wewe ukiwa huwezi sunna kama hiyo, si lazima basi ufuge, kwa sababu lazima unyofoe kwa kutumia mkono. Kwa hiyo kama huwezi, ziache hapo, utatumia njia nyingine ambayo utaweza kuzitoa, kwa sababu hilo ni jambo ambalo la ibaha na jambo la sunna, si lazima uweze kuumia kwa sababu ya kulitekeleza jambo kama hilo. Swali akhar, swali jingine, imra'atun fi shahri thamin min umri min hamliha, afwan, mwanamke ambaye yuko katika mwezi wa 8 katika mimba yake, ile mimba ambayo yuko nayo sasa imeshafika mwezi wa 8, wa wafaqa dhalika an yakuna shahr Ramadhan, na imekubaliana jambo kama hilo katika mwezi wa Ramadhani. Waqad nazala minha ad-dam qabla an tad'a janiniha, na mwanamke huyo damu ikaanza kumtoka kabla hajajifungua. Kumbuka ni mwezi wa 8, damu imeanza kutoka kabla hajajifungua. Thumma wada'at al-janin ba'da 14 yawma, kisha akajifungua mwanamke kama huyo baada ya siku 14. Ina maana damu imemtoka kuanzia mwezi wa 8 mpaka siku 14 zinaendelea, ndipo akaweza kujifungua. Wadhalika an tariqi amaliyatin qaisariyya, na mwanamke huyo akawa amejifungua kwa kufanyiwa operation, hiyo ndio amaliyatun qaisariyya. Fahal taqdi al-ayyam allati nazala minha dam am la? Je, mwanamke huyo atalipa siku ambazo damu ilikuwa ikimtoka am la, au hazilipi? Maa annaha kanat saima, pamoja na kwamba mwanamke huyo alikuwa akifunga. Kwanza kwenye swali kama hili, ndugu zangu, tupate mafunzo hasasa kwa wanawake. Baadhi ya wanawake walipopata hukumu ya kwamba mwanamke akiwa ni mjamzito anaruhusiwa ale kwa kuhofia mtoto, wanawake wamechukua hilo jambo ni ibada. Yaani wamefanya hilo jambo ni ibada, kwamba mwanamke akiwa ni mjamzito tayari ashaanza kula, sawa sawa ni miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano, mwanamke anakula tu kama kawaida. Kwa sababu gani? Yeye anafikiri kwamba kwa sababu amepewa ruksa kwamba akihofia Mimba yake au akihofia nafsi yake. Lakini kumbuka hii nukta imekuja idha khafat ala nafsiha au janiniha, akihofia nafsi yake. Lakini ni wanawake wangapi ambao ni wajawazito na wanafanya kazi ambazo ni kubwa tena ambazo ni zaidi ya somo? Na hilo ni jambo, kwa sababu ujauzito si jambo ambalo unaweza ukampa challenge mwanamume ukasema unajuaje. Hili ni jambo ambalo hata mwanamke akiwa ni mjamzito, mume wake anakuwa anamuona, harakati anakuwa anaziona, matendo yote ambayo anatenda anakuwa anayaona. Hata akiwa na nguvu anaweza akamjulisha kwamba ana nguvu, lakini kitendo cha ruhusa kwamba anaruhusiwa kula, akakichukulia hiyo kula ndo azima, lakini kula si azima. Na mwanamke pia kuwa mjamzito, hatusemi anakuwa na nguvu, kweli anaweza kuwa ni dhaifu, lakini pia si sababu ya kuandaliwa kitanda ndani ya nyumba alale, si sababu, bali atafanya kazi zake kama kawaida, atafanya shughuli zake kama kawaida, na bali hata kama itakuwa ndio mwezi wa mwisho, ndio anakaribia mwezi wa tisa kujifungua, akiwa anaona kwamba yeye anaweza kufunga, faltasum, afunge. Sasa akihofia, si kuhofia kwamba ni mustania, si kwamba anatengeneza hiyo hofu. Hofu haitengenezwi. Hofu ni kitu ambacho kinakuja moja kwa moja ndani ya moyo, alafu sasa ndio unakuja kukitekeleza, si kwamba unakaa wewe unatengeneza hiyo hofu, la. Faqala Sheikh Ibn Uthaymeen akasema, laisa alaiha qada, mwanamke huyo hatolipa siku hizo, fil ayami allati samatiha qabla an tad'a aljanin, masiku ambayo mwanamke huyo aliyafunga kabla an tad'a aljanina, kabla ya kujifungua. Tumezungumzia kwamba amefunga siku 14 na hali ya kuwa anaiona damu yake. Huo ni mwezi wa 8. Lianna hadha dam laysa dam nifas, kwa sababu damu kama hii si damu nifas, walaysa damu haid, na damu kama hii haiti damu ya haid. Wa yusamma hadha dam wa amthaluhu inda alulama dam fasad, na damu kama hii au mfano wake kwa maulama huita ni damu ambayo ni chafu, si damu ya haid wala nifas. Lianna ma la yasluh an yakuna haydan wala nifasan yakunu dama fasad au istihaba, kwa sababu damu ambayo haiwezi ikaitwa ni damu ya haid au haiwezi kuitwa ni damu ya nifasi, hiyo damu huitwa ni damu ima ya fasad au huitwa damu ambayo ni ya istihaba. Kwa nini tumezungumzia jambo kama hilo? Kwa sababu Sheikh Ibn Uthaymeen kuna swali mfano kama ile pale aliulizwa, akaeleza akasema, damu nifas, damu ya nifas qad yakhruju min almar'a, inaweza ikatoka kwa mwanamke kabla alwad'i, kabla ya kujifungua, biyaumin au yaumaini, kwa siku moja au siku mbili. Kwa hiyo siku moja au siku mbili, na hili swali limezungumzia siku 14. Mwanamke wakati akiwa ameshikwa na uchungu, biyaumin au yaumain, inaweza ikamtoka damu kama hiyo, na hiyo damu maulama wamesema inaunganishwa moja kwa moja kuingia katika hukumu ya damu ya nifas idha kana qabla alwad'i biyaumin au yaumain. Swali jingine ambalo mara nyingi huwa linaulizwa ni hal yajuz istimal hubub man'i alhayd lilmar'a fi Ramadan am la? Je, mwanamke anaruhusiwa kutumia tembe za kuzuia damu yake ya haid kwa ili aweze kufunga am la, au haruhusiwi? Swali mutakarrira, kwa sababu kuna sehemu nyingine ambayo swali kama hilo pia Sheikh Ibn Uthaymeen ameulizwa sehemu nyingine. Ama aljawab ala hadha sual, jawabu katika swali kama hii Sheikh akasema, alladhi ara, jambo ambalo mimi naliona, anna almar'a la tastamilu hadhihi alhububa, mwanamke haruhusiwi kutumia tembe hizo, kama ni vidonge, kama ni dawa ya kunywa ambayo inazuia damu, haruhusiwi kutumia damu dawa kama hiyo, au kutumia kama ni sindano, au kutumia kama ni dawa ya kunywa ambayo inazuia damu ya hedhi. La fi Ramadhan, sio katika Ramadhan, wala fi ghairihi, wala nje ya mwezi wa Ramadhan. Liannahu thabata indi min taqrir al-atibba annaha mudhirra jiddan, kwa sababu jambo kama hili limethibiti kwangu kupitia kwa madaktari kwamba jambo la mwanamke kuzuia damu yake ya hedhi ni jambo ambalo lina madhara.
Ala rahim, kwa kizazi chake, wal a'sabi, na pia katika jointi zake, katika viungo vyake, wadamu, na pia ina madhara katika damu yake. Wa kullu shay'in mudhir, na kitu chochote ambacho kina madhara, fa innahu manhiyun anhu, kitu kama hicho kimekatazwa na sheria kutumiwa. Liqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la darara wala dirar. La darara, hairuhusiwi mtu kumdhuru mwenzake, wala dhirara, wala haruhusiwi kudhuriwa. Wala dharara, hairuhusiwi wewe ujitolee kumdhuru mwenzako, wala dhirara, wala huruhusiwi kukubali madhara. Kwa hiyo usipeleke madhara, la ta'tadi ala al-akharin al-abriya wala tu'tada alayk au wala yu'tada alayk, wala usifanyiwe wewe uadui. Usikubali kufanya uadui, wala wewe usiwafanyie watu uadui au kuwadhuru. Kwa hiyo vitembe kama hizo, sindano au dawa ambayo ni ya maji ambayo mwanamke anaweza akatumia kwa ajili ya kuzuia damu ambayo ni hedhi, hilo ni jambo ambalo lina madhara. Na kwa nini sio na madhara hali ya kuwa madaktari wote wamethibitisha matatizo mpaka watu wengi washajua jambo kama hili? Ziada tena ala dhalik ni kwamba iko dharura gani mwanamke atumie tembe kama hizo kwa ajili ya kufunga? Yaani dharura ni ipi? Lao mwanamke ambaye anajiandaa kutumia dawa kama hizo, ni dharura ipi ambayo anaikusudia? Kuna haja gani wewe ujitafutie madhara hali ya kuwa jambo ambalo nataka kulifanya ni ibada? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha marida al-abdu au safara, wakati mja wa Allah ataugua au safara au akasafiri, kutiba lahu min al-amali, ataandikiwa yeye matendo ambayo ma kana ya'maluhu sahihan muqima, matendo ambayo alikuwa anatenda hali ya kuwa ni mzima wa afya au akiwa yuko nyumbani amepumzika. Sasa mwanamke tayari ameshapata damu ya hedhi au damu ya nifasi, haya anazuia hiyo damu ya nini? Hiyo damu ya hedhi yenyewe mwanamke anatambua akiwa nayo huwa tayari inamfanya iwe ni dhaifu. Wengine ikiwapata mpaka wanalala ndani ya nyumba, hata kutembea wanashinda, hata kufanya kazi zote wengine wanashinda. Si wote, lakini wako ambao wanakuwa na hali kama hiyo. Haya, kuna haja gani? Hili jambo ambalo likikupata linakuwa ni madhara, alafu hilo jambo ulizuie ndani ya mwili wako, yaani uchukue madhara uyazuie ndani ya mwili wako. Na kupitia ithbati ya tiba ni kwamba mwanamke yeyote ambaye ametumia tembe kwa au dawa kwa ajili ya kuzuia damu yake ya hedhi, ipo siku itakuja kumtoka, na itamtoka kwa sura tatu. Sura ya kwanza itamtoka nje na tarehe ambazo anatarajia, jambo la kwanza. Jambo la pili, itamtoka pasina yeye hata kuhisi. Sasa waonaje hilo jambo? Ewe mwanamke, kama unanisikiliza, aibu kama hii ikupate. Jambo la kwanza, damu ikutoke pasina wewe kutarajia, damu ikutoke pasina tarehe ambazo wewe ulikuwa unaitarajia. Jambo kama hili likikupata utakuwa na hali gani? Bali ithbati nyingine za madaktari kwamba wanawake ambao wanapata damu zao na huku ni wajawazito, wengi wao ni wale ambao walitumia tembe au dawa ambazo ni za kuzuia damu ambayo ni hedhi. Wayulhaqu bihadha alhukm, na tunaweza tukaunganisha katika hukumu hii istimal aladwiya wal aqaqir allati tamna'u min alhaml, ni kutumia dawa masindano kama ni tembe ambazo zinamzuia mwanamke kubeba mimba, na hizo pia zinaingia ndani ya hukumu kama hii, kwa sababu imethibitishwa kidaktari. Watadanganya, watatoa maelezo yao, watafanya maadvertisement, matangazo, lakini tayari hawa madaktari ndio ambao wanakuja kufanya ithbati ya kwamba kutumia dawa, sindano, tembe ambazo zinazuia mwanamke asibebe mimba, mambo hayo ndiyo ambayo yatakuja kumpatia damu pasina kutarajia. Bali mengine yanaweza kumpatia mwanamke kuzaa watoto ambao wako katika maumbile ambayo ni ya maajabu ajabu. Watakubali, alafu tena watatoa matangazo ya kwamba haina tatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari tembe zishatengenezwa, viwanda vimeshatengenezwa vya kutengeneza tembe kama hizo. Sasa kuna haja gani kuambia haifai hali ya kuwa dawa ziko madukani, nayo maduka ndio ya hawa ambao wanatangaza biashara kama hiyo? Haiwezekani. Hata kama una Haiwezekani ukatoa matangazo tena kwamba mikate ya jina fulani haifai kununuliwa, hali ya kuwa wewe mwenyewe ndiye ambaye una kiwanda hicho. Kwa hiyo hadhara hadharan au hadharin hadhar. Swali al-akhar, swali jingine, mwanamke anauliza, yeye mwenyewe ndiye ambaye anaeleza, kwa mimi nasoma maneno yake. Anasema ana imra'atun ta'tini ad-dawra ash-shahriya fi hadha ash-shahr al-karim fi 25 ila akhir ash-shahr. Anasema yeye ni mwanamke ambaye anapatwa na ad-dawra shahriya. Dawra shahriya kwa tafsiri ya Kiarabu hii ikisema kwa Kiswahili ni mzunguko wa damu ya mwezi au ni damu ya ada ambayo inampata mwanamke kwa mwezi, na anasema kwamba damu hii itakuja kumpata katika tarehe 25 mwezi wa Ramadhani, ambao ni mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Faidha hibtu, wakati mwanamke huyo akipata damu kama hiyo, fasawfa udayya ajran adhima, itakuja kupoteza malipo makubwa. Mwanamke anajieleza, fahal astamil hububa man alhayd, je, nitumie tembe za kuzuia damu ya hedhi? Wa khasatan annani sa'altu tabib faqala la tadhurruni. Na sasa mwanamke anajielezea kwamba amemuuliza daktari, je, nikitumia nitakuwa na madhara? Daktari akamwambia la tadhurruki, tembe kama hizo hazitakudhuru. Fajaba fadilatu biqawli Sheikh Ibn Uthaymeen anajibu kwa kusema aqulu lihadhihi almar'a wa amthaliha min an-nisa allati yatihinna alhayd, ninasema kumwambia mwanamke huyu na mfano wake miongoni mwa wanawake ambao inawajia damu ya hedhi fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, annahu wa in fataha ma yafutuha min as-salah wal qira'a, hata kama mwanamke atakosa yanayomkosa katika kuswali au kusoma, fa inna dhalika biqada'i llahi wa qadarihi, mambo haya yote yako chini ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu yake. Wa alaiha an tasbir, na ni juu ya mwanamke asubiri. Walihadha qala nabii sallallahu alaihi wasallam li Aisha, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha hina ma hadat, wakati alipopata damu ya hedhi, inna hadha, hakika jambo kama hili shay'un, ni jambo ambalo katabahu Allahu ala banati Adam, Allah ameliandika na amelikadiria kwa mabinti wa Adam. Fanaqulu li hadhihi almar'a, tunamwambia mwanamke huyu, inna alhaidha alladhi asabaha shay'un katabahu Allahu ala banati Adam faltasbir, damu ya hedhi ambayo imempata ni jambo ambalo Allah ameliandika kwa mabinti wa Adam, faltasbir, kwa hiyo asbiri, wala tu'arrid nafsaha lilkhatar, na wala asipelekee nafsi yake kwa maangamivu. Waqad thabata indana, na imethibiti kwetu, anna hububa mani alhaid la ta'thirun ala siha wa ala rahim, kwamba tembe kama hizi zina madhara kwa afya na kwa kizazi. Wa annahu rubama yuhdithu fil janin tashawuh, maelezo ambayo nilikuwa nimesema kwamba jambo kama hili muda mwingine linaweza likapelekea kwa mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo atashawuh, anaweza akazaliwa akiwa amepinda pinda. Hiyo ndio maana tashawuh. Watoto wengine wanazaliwa hawana pua, wengine wanazaliwa macho yameziba, wengine wamezaliwa masikio yamelika. Na ni mambo ambayo tumeyashuhudia, pamoja na kwamba tunasema ni qadari ya Allah, lakini wanawake ambao walikuwa wamefanya mambo kama hayo, ima wale madaktari wao wanajitetea, wanasema ima mwanamke yule alitumia hizo tembe kwa njia ya makosa, kwa sababu sheria na masharti lazima ifanye, lazima itumike. Sasa mwanamke kama huyo alivunja sheria na masharti ambazo inabidi atumie. Sasa ni dawa hiyo, ima wale ambao hawana budi watatumia, wale ambao wanajua wanaweza kujizuia pasina kutumia tembe kama hizo, dawa kama hizo, waache. Na mwanamke asitumie dawa kama hizo kwa ajili yake anatafuta njia ya kutekeleza ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anamwambia Aisha maneno kama hayo, si kwamba Aisha alikuwa si daktari, bali Aisha amenukuliwa ni miongoni mwa madaktari wakubwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Aisha mwenyewe anasema, akijieleza, anasema mimi hakuna dawa ambayo inafaa kutumika isipokuwa mimi naijua. Wakamuuliza, kwa nini umejua dawa kama hizo? Amesema kwa sababu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliugua fi akhir hayati, mwisho wa uhai wake, walikuwa wanakuja madaktari kutoka Mpaka nchi za nje wanakuja kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa, na kila dawa ikiletwa wanamueleza dawa kama hii itakusaidia kwa jambo fulani, itakusaidia kwa jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Na Aisha radhiallahu anha ndiye ambaye alikuwa anasimamia dawa kama hizo, au anaachiwa maagizo kwamba ima utakoroga, utatwanga, utasaga, utafanya nini, utaroweka, utachemsha. Yote alikuwa anatoa maagizo. Kwa hiyo anasema mimi ni miongoni mwa madaktari ambao wanatambua matumizi ya dawa. Ina maana Aisha pia alikuwa anajua kwamba ni dawa gani ambayo anaweza akatumia ili aweze kuzuia damu kama hiyo, kwa sababu ni si jambo geni. Haya ni mambo ambayo mbona mtumaji amwambia nenda akatumia zile dawa zako ambazo. Na hii hadithi ukiangalia ni hadithi ambayo imekuja fi akhir hayati Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maneno kama ya Mtume ima ameyasema katika Fathu Makkah au katika Hijjatul Wadaa, ima Fathu Makkah mwaka wa 8 au katika Hijjatul Wadaa. Na ima ikiwa ni mwaka wa 8, ina maana tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashafanya da'wa 20 sana, miaka 20, na tayari anajua ayat, anajua ahkam ambazo za udaktari, lakini hakumwambia tumia dawa kama hizo. Swali jingine ambalo alitaja ni hal yafsud as-sawm, hal yufsidu as-sawma ma yanzil min al-hamil min dami au sufra. Je, yanaharibu saumu yale ambayo yanatoka kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, min dami kama damu, au sufra, au maji ambayo yatakuwa na rangi ambayo inaenda katika unjano. Faaja Sheikh Ibn Uthaymeen akajibu kwa kusema, taqul Ummu Atiya, Ummu Atiya radhiyallahu anha anasema kunna la na'uddu sufra wal qudra shay'an, sisi tulikuwa hatuhesabu asufra. Asufra ima tuseme ni maji ambayo yanatoka kwa mwanamke ambayo yana rangi ya manjano, au al-qudra, au ni maji ambayo yanatoka mwanamke ambayo yatakuwa na sura ambayo ni ya uchafu, ndio kudra. Na kudra hiyo inawezekana ikawa inaegemea katika sura ya maji ambayo ni machafu, au inaegemea hiyo katika rangi ambayo ni ya manjano. Hadhi riwaya al-Bukhari, hii ni riwaya Bukhari. Wa riwaya Abi Daud, kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da ad-duhri shay'an, tulikuwa tuhesabu kwamba maji ambayo yanamtoka mwanamke ambayo ni rangi ya manjano au al-qudra au ambayo ni machafu, baada tuhuri, baada ya mwanamke kuwa na tahara, ambayo tahara ameipata baada ya kupata hedhi, ilikuwa haihesabiwi kwamba ni katika hedhi. Wa ala dhalika, na kwa hukumu kama hiyo, fa idha taharat almar'atu min alhayd, mwanamke akitahirika katika damu ya hedhi, wa nazala minha sufra, mara ikatoka kwake sufra, maji ambayo yana rangi ambayo ni ya manjano au kudra au rangi ambayo ni ya uchafu, fa inna hadha la yu'athiru ala siyamiha wala yamnauha min salatiha. Mambo kama hayo na sura kama hiyo haimzuii mwanamke kufunga wala haimzuii kuswali. Fatusalli wa tasum, mwanamke ataswali na atafunga. Wa yujamiuha zawjuha, na mume wake anaruhusiwa kufanya naye tendo la ndoa. Wa hiya fi hukmi at-tahirat, na mwanamke huyo ataingia katika hukumu ya wanawake ambao wana tahara. Illa annaha inda salati, lakini mwanamke huyo katika sala la tatawadda lisalati illa ba'da dukhuli waqtiha, hata tawadha kwa ajili ya sala illa ba'da dukhuli waqtiha, isipokuwa baada ya kuingia wakati huo wa sala. Idha dakhala waqtu salat, ikiingia wakati wa sala, fa innaha taghsilu farjaha, ataosha uchi wake, wama talawata min hadha alkharij, na kila sehemu ambayo imechafuka kwa kila moja kimetoka. Thumma taasibuhu bikhirqa, kisha anajifunika kwa kitambara. Thumma tatawadda, kisha atatawadha. Thumma tusalli furudan wa nawafila kama turid, Kisha ataswali swala ambayo ni ya faradhi na ataswali swala ambazo za sunna kama turid, kama anavyotaka. Nafikiri mnaona maswali mengi ambayo tulikuwa tunazungumzia leo yanaegama sana kwa upande wa wanawake, na tumefanya hivi kwa sababu ya jambo ambalo ni la dharura na kuangalia ihtimamu ya ahkamu nisa. Na ahkamu nisa kama wanavyoeleza maulama kwamba ahkamu nisa tataallaqu birrijal wa ahkamu rijal qad la tataallaqu bin nisa. Ahkamu za wanawake zaweza zikawahusu wanaume, lakini ahkamu za wanaume zaweza zisiwahusu wanawake. Tayeb, sasa mathalan kama tukizungumzia masala ambayo ni haidh, mwanamke bila shaka ndiye ambaye atapata damu ya haidh, lakini damu ya haidh hata wewe mume wake inakuhusu. Simaanishi inakuhusu kwamba imetoka kwako, lakini inakuhusu kwa sababu kuna mambo tayari utakuja kuyakosa mke wako akipata damu kama hiyo. Sasa ikishakuwa umeyakosa, ina maana tayari hukumu imekuhusu wewe na inakuhusu kwa njia ambayo yaweza ikakuumiza hata zaidi ya mwanamke huyo. Kwa hiyo faltasbir, hata wewe mwanamke huyo faltasbir, na wewe pia faltasbir. Swali jingine, suila fadilatu Sheikh rahimahullah ta'ala, mwanamke ni binti mdogo ambaye anauliza, anasema ana fatat mutazawija au mutazawaja, kwa kisomo ambacho ni sahihi biitibari lugha, warazakani Allahu biwaladain tawamain walhamdulillah walaqad intahat al-arba'un yawman fi al-yawm as-sabi' min Ramadan, walakin ad-dam ma zala yakhruju minni, walakin ad-dam lawnuhu mutaghayyir وليس مثل ما قبل الأربعين، هل أصوم وأصلي؟ وإذا كنت قد صمت بعد الأربعين وكنت أغتسل في كل وقت صلاة وأصلي وكنت أصوم، فهل صومي صحيح أم غير ذلك؟ Mwanamke anauliza na anajieleza, na hapa kuna masala ambayo iko ni shakhsia tusail, huwa ni mambo ambayo humhusu mtu ambaye anauliza swali. Miongoni mwa shakhsia ni yeye anauliza ana fatat, mimi ni binti mdogo, anajieleza mwenyewe, mutazawija au mutazawija, nimeolewa, warazakani Allah biwaladain, na Mwenyezi Mungu ameniruzuku watoto wawili tauamain, ambao ni mapacha. Sasa zote zile ni shakhsia tusahi, ni mtu anajieleza kwa neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Walhamdulillah, na akaongeza akasema alhamdulillah. Walaqad intahat al-arba'una yawm, na tayari siku 40 zimeisha. Fi al-yawm as-sabi min Ramadan, katika siku ya 7 ya Ramadhan, lakini damu bado inanitoka, na damu ambayo inatoka imeshabadilika rangi, sio sawa na ile damu ambayo ilikuwa inatoka ndani ya siku 40. Je, niendelee na kufunga na kuswali? Na kama nitafunga baada ya siku 40 na nikaoga na wakati wa swali nikawa na swali, je, somo yangu itakubaliwa au itakuwa somo haikubaliki? Fajaba fadilatu Sheikh akajibu kwa kusema almar'atu an-nafsa, mwanamke ambaye yuko katika nifasi, idha baqiya dam ma'aha fawqa al-arba'in, damu ikibaki pamoja na yeye baada ya siku 40, wa huwa lam yataghayyar, na damu hiyo ikawa haijabadilika rangi, fa in sadafa ma zada ala al-arba'in ada haidatiha as-sabiq jalsa, ikiwa siku ambazo zimezidi kwenye ile 40, ikiwa siku ambazo zimezidi kwenye ile 40 zitaambatana na kukubaliana na kuafikiana na tarehe za yule mwanamke kupata damu ya hedhi, yule mwanamke ataendelea kuketi, yani atajizuia kuswali na kufunga. Wa in lam yusadif halat haidhataha, na ikiwa haijakubaliana na kuafikiana na ule muda wa hedhi yake, faqad ikhtalafa ulama fi dhalika, maulama wameikhtilafiana katika damu hiyo. Yani kwa kufupisha hili swali ni kwamba maulama wameikhtilafiana kwa damu ambayo inamtoka mwanamke baada ya kupita siku 40 akiwa amejifunga.
Nadhani kwa njia hii mtakuwa mmeeleweka. Faminhum man qala, miongoni mwa maulama wamesema taghtasilu wa tusalli wa tasum, mwanamke huyo taghtasil, ataoga, wa tusalli na taswali, wa tasum na tafunga. Walau kana damu yajri alaiha, hata kama damu itakuwa inaendelea kawaida. Watakunu hinaidhin mustahaba, na mwanamke kwenye hali kama hiyo ataingia kwa hukumu kwamba yule mwanamke ana damu inaitwa istihadha, damu ambayo imezidi katika damu ya ada, ada ya nifas au ada ambayo ni ya hedhi. Wa minhum man qala, na baadhi ya maulama wamesema innaha tabqa, mwanamke huyo atabaki hatta tutimma 60 yawman, mpaka atimize siku 60. Liannahu, kwa sababu wujida min an-nisa, imepatikana baadhi ya wanawake man yabqa fi nifas 60 yawma, ambao wanabaki katika damu yao ambayo ya nifas kwa muda wa siku 60. Wa hadha amrun waqi, na hili ni jambo ambalo liko, ni jambo ambalo la kawaida. Wa yusal anhu, na mara nyingi watu huwa wanaulizia maswali kama hayo. Wa yuqal, na usema inna ba'd an-nisa, kwamba baadhi ya wanawake kanat adatuha fi nifas 60 yawma, baadhi ya wanawake yani ambao wametangulia, nisa salaf, wanawake ambao wametangulia, kwamba ambao wametangulia, kanat adatuha, ilikuwa ada yao inafika siku 60. Wa binaan ala dhalika, na kwa kujengea hukumu kama hiyo, fa innaha tantadhiru hatta tutimma 60 yawma, mwanamke atabaki mpaka atimize siku 60. Thumma ba'da dhalika, kisha baada ya hapo, tarji'u ila haidatiha almu'tada, atarudi kwa mahesabu ya hedhi yake ambayo ni ya kawaida. Sasa kulingana na hili swali tumependa pia tulitaje kwa sababu ya yale mazoea ya baadhi ya wanawake ya neno 40 40. Kile neno ambalo limezoeleka na kila mwanamke huenda ndiye ambalo anawaza 40 40. Hata yule ambaye huenda anavuka siku 40 pia anaziita 40 kwa sababu ni lugha ambayo ama albalwa imeenea na ikakusanya hata mambo ambayo hayaingii ndani ya hukumu. 40 ni 40 yauma, zikishakuwa 40 yauma, zikishazidi zikawa ni 50, fa kaifa yusamma 40? Itakuwaje tena hizo siku ziendelee kuitwa kwamba ni 40? Kwa hiyo al-asli kwa kujenga hukumu kama hii ni kwamba ikiwa imethibiti kwamba kuna wanawake ambao wanafika siku 60 na ikawa ndio had al-a'la, ile had al-a'la, yani ndio idadi ambayo ni ya juu, hakuna mwanamke ambaye imethibiti kwamba anavuka hizo siku ambazo ni 60, wallahu a'lam, haijathibiti. Ina maana wanawake watahesabu mpaka zifike siku 60. Ikiwa anapata damu ya nifasi mpaka siku 60, zikifika 60 ikawa damu imeendelea baada ya 60, hapo ndio atahesabu kwamba ni damu ya istihadha. Ikiwa ni chini ya 60 na ikikatika kwa siku 50, zile ambazo zimezidi 50 zitaingia kwenye damu ambayo ni nifasi. Ikiwa zitaishia 40, atahesabu kwamba damu ya nifasi imeishia siku 40. Na ikiwa itaisha kwa siku ambazo ni 30 au 20 au 15, kwa sababu na hiyo pia imethibiti kwa baadhi ya wanawake ambayo inafika siku 15, amejifungua siku 15, siku 20, siku 40 au ni 30, na damu ya nifasi ikakatika. Sasa damu ya nifasi ikikatika, imekatika asubuhi, haina maana ya hukumu ya kwamba ikikatika asubuhi hapo hapo asubuhi baada ya kukatika ndio akimbia akaoga, yaani kuoga kwa tohara. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke damu yake ikikatika na ikawa imekatika ndani ya idadi ambazo huzingatiwa ni za damu hiyo, ima nifasan au haidhan, mwanamke asifanye haraka kuoga ambapo ni kwa tohara. Na nikisema asifanye haraka haimaanishi kwamba akae tena siku mbili au tatu, la, namaanisha asichukue muda wa dakika 5 mathalan, yaani ndani ya dakika 5 ashahesabu kwamba ametahirika tayari, ameshaenda kuoga ambapo ni kwa tohara. La, ataoga kuoga ambapo ni kwa kujisafisha kwa kawaida, lakini hataoga kwa kuoga ambapo ni kwa tohara. Kwa sababu gani? Kwa sababu mathalan mwanamke damu imekatika saa 2 asubuhi, ameoga, kuoga ambapo Faida ya kuoga kwa dhuhuri kwake hapo itakuwa nini? Ni ile ya kutana na mume wake au ni ile ya swali salati dhuhuri? Yaani jiulize, damu imekatika saa 1 asubuhi, ameoga dhuhuri, imefika saa 3 damu imerudi, wakati ambao ni siku za hedhi. Ameoga dhuhuri kwa ajili ya kukutana na mume wake au ameoga dhuhuri kwa ajili ya kuswali salati dhuhuri? Bila shaka dhuhuri kama hiyo atakuwa ameoga bila shaka, lakini haitaingia ndani ya hisabu ya kwamba afanye istijal ya kuoga ightisali ambayo ni ya dhuhuri. Ightisali ambayo ni ya dhuhuri, maulama wamehimiza mwanamke afanye istijal ikiwa ni ndani ya wakati ambao ni wa swala. Mwanamke ametahirika ndani ya wakati ambao ni wa swala. Wa maulama wamesema aoge ghusl ambayo ni ya dhuhuri na aiswali ile swala ambayo ametahirika ndani yake. Damu ikirudi aendelee na mahesabu kama kawaida, na hiyo swala ambayo ameiswali wakati ambao ameoga ightisali ambayo ni ya dhuhuri, ataandikiwa thawabu zake kawaida kwamba ameiswali na swala ambayo ni kamili. Swali ambalo tunamalizia nalo kwa upande wa maswali ambayo yanawahusu wanawake ni swali ambalo linasema: suila Sheikh Ibn Uthaymeen, alipoulizwa swali ambalo linasema ana ummu litifl lam yablugh min al-umr 4 shuhur واستعمل حبوب منع الحمل ولكني احيانا يعترضني نزول دم خفيف احمر اللون بعد غسل الجماع، وقد حدث ذلك لي في شهر رمضان حيث رأيت الدم بعد تناول وجبة السحور وقت صلاة الفجر، فانتظرت قبل طلوع الشمس بربع ساعة تقريبا، فاغتسلت مرة أخرى وصليت الفجر ثم نمت، ثم عاودني ذلك في النهار فأكملت الصيام وبدأت أتوضأ لكل صلاة واستمر ذلك لمدة يوم ونصف حتى طهرت تماما، فاغتسلت للمرأة الثالثة، وأريد أن أستفسر هل صلاتي صحيحة وهل صيامي صحيح، مع العلم أني أعدت صيام هذين اليومين بعد نهاية شهر رمضان المبارك، فأنا أريد أن أسأل إذا حدث لي ذلك في أي يوم فماذا أفعل، وجزاكم الله خيرا. Swali ni refu lakini nalifupisha maelezo yake kwamba mwanamke ambaye ana mtoto na yule mtoto ana miezi 4, tayari ndani ya miezi 4 ashaanza kutumia tembe za kuzuia kubeba mimba. Ndani ya miezi 4 tayari mwanamke ashaanza kutumia tembe za kuzuia mimba, na kwa sababu anatumia tembe kama hizo, mwanamke huyu anakuja kutueleza madhara yale ambayo tulikuwa tumeeleza. Damu inajitokeza kwake bila yeye kutarajia, ghafla damu inajitokeza, na muda mwingine inajitokeza baada ya kufanya tendo la ndoa. Akishakutana na mume wake damu inatoka. Wakati mwingine inajitokeza ameshaoga, amekutana na mume wake na ameoga, damu inajitokeza. Wakati mwingine inajitokeza ameshakula daku, baada ya kula daku anajiandaa kusali salatul fajr, damu inajitokeza. Sasa mwanamke kama huyu, wakati je, akioga akaswali, na kama akioga akafunga, muda mwingine damu inajitokeza mpaka mchana Ramadhani na amefunga. Je, damu kama hii inaharibu saumu yake? Sheikh anajibu anasema, kabla al-ijaba ala sualiha aqul. Sheikh Bara ndiye anasema kabla al-ijaba ala sualiha aqul, kabla ya kujibu swali lake anasema inna istimala hadhihi al-hubub darun ala al-mar'a, hakika kutumia tembe kama hizi kuna madhara kwa mwanamke kama huyu, ala rahimiha, kwa kizazi chake, wa ala Mtoto wake kwa maisha ya baadaye. Waqad yahsulu min hadhihi alhubub tashwihu lilajinna, na inaweza ikatokea kwenye tembe ambazo mwanamke anatumia kuzaa mtoto ambaye yuko maumbile ya kimaajabu. Fayakhruju aljanin mushawaha, mara anaweza akatoka mtoto akiwa mushawaha. Sasa mushawaha kwa Kiarabu yani yuko na sura ya maajabu, kama nilivyosema, ima amekatika masikio au amekatika pua au ana mdomo nusu, unaona
Kasoro na kasoro.
yeye ana kasoro. Wengine wanazaliwa macho yamefanya nini? Macho yameziba. Na haya ni mambo ambayo mengine tumeyashuhudia. Kwa hiyo Sheikh anasema walihadha kathura al'an at-tashwih, na ndio maana tunasema at-tashwih imekuwa nyingi, yani watoto kuzaa watoto, wanawake kuzaa watoto ambao ni wa sura za maajabu ajabu zama hizi kumezidi sana. Wama akthar ma nusalu an janin fi batni ummihi laysa ala rasi adhm. Na kuna wakati mwingine tunaulizwa, yani mwanamke ameenda amefanywa kama ni scan au kwa njia yoyote amepimwa, akaambiwa kwamba huyu mtoto ambaye uko naye katika tumbo, huyu mtoto kichwa chake hakina mifupa. Mwanamke kichwa chake anaambiwa wa kathiran ma nusal wa akthar ma nusal an janini fi batni ummi laysa ala ra'si 'azmin. Mara nyingi twaletewa habari kwamba mwanamke amepimwa, ameambiwa kwamba huyu mtoto ambaye uko naye ndani ya tumbo, na hapo huenda ni miezi 8. Miezi 8, kuna miezi miwili ambayo imeshatangulia. Kwa hukumu ya Kiislamu mwanamke anaweza akajifungua mtoto ambaye ni mzima, ambao hadi ya kwanza huwa ni miezi 6, kwa hiyo angeweza kujifungua. Sasa ni mwezi wa 8 na anaambia kwamba mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo kichwa chake hakina mifupa. Wanusalu an janin mushawwah, kullu hadha min ajli hadhihi alhubub allati darrat almuslimina min jiha wa mana'at kathrat alinjab, na tembe ambazo zimesababisha madhara ya watu kutopata watoto kwa njia ambayo inahitajika, ambayo inaitwa kathratul injab, kuzaa kwa wingi. Min jihati ukhra, kwa upande mwingine. Ama binisbati liljawab, ama kulingana na upande ambao ni wa jibu ambalo linakusudiwa, faltasal as-sa'il al-atibba, yule mwanamke ambaye ameuliza swali aenda akawaulize hao madaktari, hal yu'tabar hadha damu haidan am huwa damu irq? Je, damu ambayo inamtoka inazingatiwa kwamba ni damu ya haidh au inazingatiwa kwamba ni damu ya irq? In kana damu irq fa innahu la yamna'uha min as-siyam fa siyamuha sahih. Ikiwa ni damu ambayo ni maradhi, damu kama hiyo haitamzuia kwa kufunga, bali aendelee na kufunga. Wala yamnauha min as-salat, na haitamzuia kuswali. Fayajibu alaiha an tusalli, ni wajibu mwanamke huyo aswali. Wa amma idha kana min al-haid taharaka bisababi hadhihi al-hubub, ama damu ambayo imempata ikiwa ni kwa sababu ya hizi tembe ambazo anazitumia, fa inna siyamaha la yasihu wala talzamu as-salat. Ikiwa hedhi ambayo imempata mwanamke huyo ni kwa sababu ya tembe hizo, yani ni hedhi imekuja kwa desturi yake, hata kama watasema imehusiana na tembe, lakini yule mwanamke wakati kama huo hato swali na wala hatofunga. Funga atakuja kulipa baadaye na swala itapita, kwa sababu imekuja hadithi kwamba kunna nu'maru biqada'i salat wala nu'maru biqada'i as-sawm. Tulikuwa tukiamrishwa, wanawake wanasema tulikuwa tukiamrishwa kulipa saum, lakini tuamrishwi kulipa sala. Kwa hiyo haya ndiyo maswali ambayo nimependa kuyagusia kulingana na ahkamu ambazo zinawahusu wanawake, na nataraji maelezo ambayo nimetoa yatakuwa yamefahamika. Kwa tuendelee na ahkamu nyingine ambazo ziko nje na kuwahusu wanawake hao. Swali inasema, hal bal ar-riq au al-lu'ab au al-balgham yufattiru as-sa'im au la yufattiru? Je, bal ar-riq, kumeza mate, au al-lu'ab au nyute? Sababu hapa ni lugha ambazo lazima tuzifahamu, si kama zitakuwa zinafahamika.
Kuna mate na kuna nyute na kuna albalgham. Balgham ni yale mate mazito mazito, si eti ni makohozi, mabalaghamu.
Mabalaghamu.
Mashallah, hiyo ni tafsiri yenyewe sawa sawa. Mabalaghamu yufatiru saim, je, yanaharibu funga ya mtu? Je, yanamfunguza aliyefunga au la yufatiruhu, au hayamfunguzi? Aljawab, amma bal'u riq fala yufatiru saim li'annahu mimma yashuqu at-taharruz minhu, kwa sababu mtu kumeza mate yake na huwa amefunga ni jambo ambalo ni ngumu mtu kujizuia nalo. Wayasuru tafadihi, na ni vigumu mtu kuweza kulilinda. Wadhalika wadalilu dhalika hadithi ya Abi Huraira, na hiyo ni hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, mtume amesema, man dhara'ahu al-qay'u, yeyote ambaye matapishi yatakuwa ni mazito kwake, yani ameyatoa mengine yakarudi kwa bahati mbaya, fala qada alayhi, hatolipa funga kama hiyo. Sasa wa man istaqaa fa alayhi alqada, na yule ambaye atajitapisha kusudi, fa alayhi alqada, ni juu yake kulipa. Fabayyana lana alhadith anna man ghalabahu alqay wa dahamahu wa lam yastati' daf'ahu wa man'ahu, yule ambaye matapishi yamekuwa ni mazito kwake yakamvamia ghafla na hakuweza kuyazuia, fala qada alayhi li'annahu la yumkin at-taharruz minhu, kwa sababu hawezi kujizuia na jambo hilo. Wakadha bal'a riq yas'ubu at-taharruz minhu au man'uhu, ni vigumu mtu kulilinda au kulizuia. Kama anna riq laysa bighidha, na pia tunakubaliana kwamba arriq mate laysa bighidha, si chakula, wala fi maana taam, na wala hayawezi kuita chakula au taghdhiya, wala hayawezi kusema kwamba mtu amemeza mate yake kwa ajili ya kuondoa njaa. Lidha bal'uhu la yufattir, kwa hiyo mtu kumeza mate hayo hakuharibu funga yake. Wa amma albalgham au nakhama, ama mabalghamu hayo na manakhama, kwa sababu nimefanya kiasi ya balghamu, fala tufattiru as-saim ilhaqan laha birriq, pia haiharibu funga ya mtu tukiyaingiza kwenye hukumu ya mate. Walakin ala almuslim alla yabla albalgham li'annahu qadara, lakin ni juu ya Muislamu asije akameza vitu kama hivyo, li'annahu qadara, kwa sababu ni mchafu. Fala yudkhil fi jawfihi shay'an mustaqdara, kwa hiyo asije akaingiza katika tumbo lake kitu ambacho ni kichafu. Wala yashuku ataharruz minhu, na sasa kama anaweza akajizuia na kitu kama hicho. Qala al-allama Nasiruddin al-Albani rahimahullah, amma man ghalabahu al-qay'u fala dhayra alayhi wa huwa sa'imun sawa'an kana mil al-fam am duna dhalik, mtu ambaye amezidiwa na matapishi hato halitaharibu funga yake na funga yake iko sawa sawa sawa, yatakuwa yamejaa mdomo mzima au yatakuwa ni chini yako. Lianna alhaditha wadihun, kwa sababu hadithi iko wazi ambao tumetangulia kuitaja. Tayeb, maneno haya utapata katika kitabu kinaitwa Al-Hawi min Fatawa Al-Albani. Al-Hawi, kitabu ambacho kimekusanya fatawa za Sheikh Al-Albani, mjalad wa kwanza ukurasa wa 324. Kwa nini tumechagua swali kama hili? Tumechagua swali kama hili, kuna maelezo mengi na ni mazuri, lakini kwa sababu ya ikhtisar tumechagua maelezo kama haya kwa sababu kuna baadhi ya watu ndani ya somo huwa wanapata tabu sana. Tabu ya kwanza, wanapata tabu kwa kutema mate barabarani ovyo ovyo. Yaani akipita iwe ni sokoni iwe ni wapi barabarani, wewe utasikia tu hey, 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 hey. Kwa hiyo tafadhalini. Alafu kuna wengine wanafikia mpaka wanatembea mpaka na vitambaa vya kuweza kuhifadhi hizo amana zao. Hao waweke kando. Kuna wengine ndani ya majumba yao nakuta mfano akina mama, Mwenyezi Mungu awahifadhi, yuko labda ana msahafu wake pale anasoma, au yuko na ukili, sijui kama wanawake huko wana ukili wao, anatengeneza mkeka mfano na ni Ramadhani.
Yuko na kikopo chake amekiweka kando kwa ajili ya kuhifadhi yale ambayo anatoka, kwa sababu sasa hapa ndio kuna hatari. Huyu unajua anaitakidi nini? Anaitakidi yeye amefunga, kwa sababu amefunga, yale mate yake ambayo anatoa ni dhahiri zaidi kabla hajafunga. Kwa hiyo inaonekana kwamba hata mate yake amefunga, ndio maana hataki kuyatema ovyo ovyo, anataka kuyahifadhi. Jingine, pale alipoketi hataki kunyanyuka, na kumbuka yuko ndani ya nyumba yake. Sasa atafanya nini? Inabidi aweke kopo pale, awe anarusha ndani, alafu akhir asafar, mwisho wa safari ataenda ima atupe ile kopo au aende akalisafisha. Kwa hiyo mambo kama haya hukumu tumeieleza na hadithi tumetoa, hakuna haja ya kujipata uzito na hali ya kuwa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, na inna ad-din yusra, hakika dini ya Kiislamu ni nyepesi, wala yushad ahadun hadha ad-din illa ghalabahu, na hakuna yeyote ambaye atajifanya ni mzito na kutia ugumu kwenye dini isipokuwa dini itamshinda. Swali nyingine, man asbaha junuban min jima'i au ihtilami fal sawmu sahih am alayhi alqada, mtu ambaye ameamka asubuhi, yani amefanya tendo la ndoa usiku, au mtu ameota anafanya tendo la ndoa, akiamka asubuhi anakuta tayari ameshajimaliza. Je, funga yake ambaye ameamka asubuhi wakati anaamka kwenda kuswali salatul fajr ndiye anaenda kuoga, je, funga yake kama hiyo ni sahihi? Na hili swali ninalisema kwa sababu ima amepitiwa na usingizi akashindwa kuamka kuoga, au amefanya kusudi, yani yuko hali kama hiyo mpaka ameamka na ameamka na akaladaku, yuko na hali kama hiyo, na wengine mpaka akamaliza kuswali, yani akaenda kujiandaa kuswali ndipo akaenda kuoga. Je, funga yake ambayo amepata hali kama ya janaba itahesabiwa kwamba ni sahihi am? Aljawab, amma man asbaha junuban min ihtilami au ay ihtalama wa lam yaghtasil hatta tala alfajr, yeyote ambaye ataamka asubuhi yuko na janaba min ihtilam, kwa sababu ya kuota, au ihtalama ay ihtalama wa lam yaghtasil, na akawa kuoga hatta tala alfajr, mpaka alfajr ikatokeza, fasomu sahih, funga yake ni sahihi. Wa dalilu sihhati sawmi alijma' ala dhalik, na dalili ya kusema hivyo ni ijma'. Kwanza ni makubaliano ya maulama. Qala Al-Mawardi, amesema Al-Alim Al-Mawardi fi al-Hawi, katika kitabu chake Al-Hawi mjallad wa 3 kurasa wa 414, amma man yusbihu junuban min ihtilamin fa huwa ala sawmihi ijma'a, huyu ni mtu ambaye atakuwa na funga yake na itakubaliwa na itakuwa ni sahihi kwa makubaliano ya maulama. Qultu, nasema wa amma man asbaha nahara Ramadan junuban min jima'i ahli fasomu aidan sahih wa dalilu ala dhalik, yoyote ambaye ataamka asubuhi na mchana wa Ramadhani ukampata na hali ya kuwa yuko na janaba kwa kufanya tendo la ndoa kwa mke wake, fasomu aidan sahih, pia funga yake ni sahihi. Wa dalilu ala dhalika ma yali, na dalili ya hilo ni hadithi au aya zifuatazo. Aya ni kauli ya Allah aliposema, falana bashiruhunna, falana, kwa sasa, bashiruhunna, kutani nao na kwa kufanya tendo la ndoa, wabtagu ma kataba Allahu lakum, na mpate starehe ambayo Allah amewaandikieni kwao, wakulu, na mle, washrabu, na mnywe, hatta yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr, na mle na mnywe mpaka iwabainikie kwenu uzi mweupe katika uzi mweusi, min alfajr, kwa kutokeza alfajr. Qala Abu al-Abbas al-Qurtubi fi al-Mufhim, amesema Abu al-Abbas al-Qurtubi kwenye kitabu chake Al-Mufhim mjallad wa 3 ukurasa wa 166, fa innahu lamma madda ibahat al-jima' ila tulu'i al-fajr fa bid-darira yu'lam, kwa kuwa imeruhusiwa mtu kufanya tendo la ndoa mpaka kuchomoza kwa alfajiri, fa bid-darira yu'lam, kwa hiyo kidharura itajulikana Anna alfajr, kwamba alfajr yatlu alayhi, itajitokeza kwake, wa huwa junubun, na huku yuko na janaba. Wa inma yataatta alghusl ba'da alfajr, na ataenda kuoga na kule kuoga kutajitokeza baada ya kupatikana kwa alfajr. Intaha, maelezo yameisha. Na Imamu Nawawi akasema hivyo hivyo katika sharhi yake ya Sahih Muslim. Na hadithi ambayo inaeleza haya ni hadithi ambayo imepokewa na Imam Al-Bukhari na pia Imam Muslim, hadithi ambayo ni Aisha na Umm Salama wanasema kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yusbihu junuban, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka asubuhi yuko na janaba, min ghairi hulmin, pasina na kwamba ameota, thumma yasum, na pia anafunga. Hapa pia tunapata hukumu ambayo ni muhimu watu wajue kwamba mtu kuwa kuota, mfano mtu anaota anafanya tendo la ndoa, maulama jambo kama hilo kabla ya kuliingiza katika hukumu ya kwamba yawezekana ni maradhi, yani mfano kama ambavyo tulishasikiliza kwa durus za Ustadh Ismail kwamba mfano ni maradhi ya masi kama ambavyo tuliwaisikia, lakini al-asli sio maradhi, al-asli sio maradhi. Mtu anaweza akaota na anafanya tendo la ndoa na ikatoka kwake chochote, yakamtoka kwake maji. Al-asli si maradhi, lakini inaweza ikafikia kuwa ni maradhi kwa hali ambayo ni tofauti na hiyo. Wallah inni la arju an akuna akhshakum lillah wa a'lamukum bima attaqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza hivyo ya kwamba yeye inamfikia asubuhi na huku yeye yuko na janaba na anaamka na anafunga, masahaba wakashtuka wakasema, ya Rasulullah, wewe sio kama sisi. Mtume sallam akawaambia, sikizeni niwaambie, inni wallahi, hakika mimi naapa kwa jina la Allah, la arju an akuna akhshakum lillah, ninataraji kwamba mimi ni mcha Mungu zaidi yenu nyinyi, wa a'lamukum bima attaqi, na ninatambua zaidi kila ambacho ninafaa nijiepushe nacho, na ninamtambua zaidi yule ambaye ninamcha, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Sasa kwa munasaba wa hadithi kama hii, tunatoa nasiha kwa wale ambao huenda ndani ya Ramadhani ikiingia wanajiepusha vitanda, ili wasije wakaharibiwa saumu zao, au wengine wasema kwa sababu nikifanya tendo la ndoa usiku wa Ramadhani, ina maana mchana mzima wa Ramadhani nitakaa naliwaza mpaka magharibi ingie. Sasa ndio kheri ukikaa unaliwaza, ina maana si unawaza ibada ambayo ulikuwa unafanya, Wewe si unawaza kwamba usiku umefanya ibada? Kwani kuna tabu gani wewe ukiwaza mchana tahajjud ambayo umefanya usiku? Kuna tatizo kwa jambo kama hilo? Bali ziada tena ala dhalika, kufanya tendo la ndoa na huku mchana taraji kufunga ni sunna, ni sunna na ni sunna kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupitia istinasi kwa aya ambayo tumetaja, kwa sababu aya inasema uhilla lakum lailata siyami arrafath. Tayib, na hiyo hili ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhsahu kama yakrahu an tu'ta azamu. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda waja wake wafuate ruhusa zake kama ambavyo anachukia waja wake kufuata makatazo yake. Kwa ruhusa ukipata na Allah akawa amekupatia fursa ambayo ni mulaima, faghtanim tilka alfursa, fursa kama hiyo uitumie na usije ukajikunyata kama anavyosema, ukajikunja mchana Ramadhani kwa kuwaza huenda mpaka Ramadhani ishi ndio nitakutana na mke. Haya maneno yaliwatangulia masahaba na wakapewa ruhusa. Allah aliposema alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Allah anatambua kwamba nyinyi mlikuwa mnapata tabu mchana Ramadhani. Tabu ilikuwa inawapata nini? Tabu ya njaa? Si tabu ya njaa. Ni mawazo ya chakula gani kitapikwa? Si mawazo ya chakula gani kitapikwa. Ni mawazo ya kuwaza wake zao kwamba usiku hawakupata nafasi ya kukutana nao, sasa mchana wanapata tabu. Taraji maelezo kama hayo takuwa mmeyafahamu. Wallahu a'lam wa ahkam.
Na pia hukumu kama hii ya mtu kuingia asubuhi akiwa na janaba inaunganishwa na hukumu ya mwanamke pia. Mwanamke ambaye mathalan ametahirika usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa ametahirika usiku akawa amenuia kufunga, lakini amekuja kuoga baada ya kujitokeza alfajiri. Maulama wanasema na hii hukumu inaingia kwenye hukumu hiyo hiyo kama yule ambaye asbaha junuban, na pia huyu mwanamke asbahat tahira, mwanamke huyo imeingia asubuhi akiwa na tahara min ghairi ghusli, lakini alikuwa bado hajaoga. Kwa hiyo asubuhi akiamka ataoga kama kawaida na ataendelea na funga yake kama kawaida, kwa sababu ametahirika usiku ambao ni Ramadhani. Na maulama wameeleza hivyo na wametaja hadithi hiyo ambayo nimeieleza. Swali jingine ambalo pia kwa Sheikh Ibn Uthaymeen ameeleza ni masala tabarru'i dam fi nahar Ramadhan, hal yufaddilu as-sa'im? Masala ya mtu kujitolea damu au kutoa damu, ambayo hukumu inaweza ikaunganishwa pamoja na hijama. Na hapa ndio kuna ikhtilafu katika akwali ambazo tumeziona. Sheikh Ibn Uthaymeen yeye ameenda kwa kauli ya kwamba hijama, yoyote ambaye nawa bil hijama, amekusudia kwa kutoa damu, amekusudia kufanya kuumika, amekusudia kuumika. Ibn Uthaymeen amesema funga yake haisihi. Kwa hiyo ataruhusiwa kula mchana wa hiyo siku ambayo amefanya hijama. Akifanya hijama mchana, huyo mchana ataruhusiwa kula kwa sababu ameingia katika ruhusa ya kwamba aftar alhaji wal mahjum. Na ikiwa anajua kwamba hiyo hijama ataifanya mchana Ramadhani ikawa ni ya dharura, ataruhusiwa kufanya hijama na atakula, kwa sababu tayari hijama mtu anaifanya itimada ni ya kwamba yeye anafanya tibu, na mtu hawezi kufanya tibu kama si mgonjwa. Kwa hiyo ataingia kwa hukumu ya kwamba ni mgonjwa ili afanye hijama na ili aweze kula. Akifanya zile hijama za raha, yani anaona ngoja nifanye hijama, hiyo inaingia kwenye hukumu ya kwamba amekusudia kula mchana Ramadhani, ambayo itakuwa ni dhambi. Tayeb, idhan watu hutoa damu kwa sababu nyingi. Ya kwanza, kama swali linavyoeleza, ni kuna damu tabarru. Kuna mtu ambaye anatoa damu kwa ajili ya sadaka, mtu kutoa sadaka damu yake, ima na ndugu yake ambaye anahitaji damu, au kuna damu ambayo inahitaji kukusanywa kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu. Unafanya tabarru kwa damu kama hiyo, na hiyo inaitwa ni damu ya sadaka ambayo ni tabarru. Kuna mtu anaweza kutoa damu kwa ajili ya fahs, kwa ajili ya kufanya vipimo. Tayeb, na vipimo hivyo vina aina mbili. Kuna fahsi damu kwa ajili ya kutambua afya, ana maradhi ya aina gani. Kwa Kiarabu inaitwa tashkhis almarad. Tashkhis almarad ni kuyapatia maradhi picha maalum kwamba we maradhi ulionayo ni typhoid mathalan. Hiyo inaitwa tashkhis almarad, yani maradhi kuyapatia sura. Tayeb, maradhi ulionayo ni malaria kali, tashkhis almarad. Na kuna kutoa damu kwa ajili ya kupima vitu vingine ambavyo inawezekana, mfano damu ambayo mtu anapima kwa ajili ya DNA. Tayeb, damu kama hiyo pia ni damu nyingine ambayo mtu anatoa. Kwa damu kama hizi maulama wameeleza ittifaq kupitia aqwal ambazo zimetoka kwenye vitabu ya Sheikh, aqwal za Sheikh Albani na wanafunzi wake na aqwal za Sheikh Ibn Uthaymeen, wamesema mwenye kutoa damu kwa sura kama hii ya tashkhis al-marad au kwa ajili ya fahs, kwa ajili ya kupima maradhi au kwa ajili ya kufanya matibabu, damu kama hii haiharibu somo. Damu kama hii haiharibu somo, isipokuwa tofauti zinakuja kwamba maulama ambao wameegemea kwa kauli ambazo wametoa na hadithi ya kwamba kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruhusa ya kufanya hijama kwa mtu ambaye amefunga. Wamesema ar-rukhsa la ta'ti illa ba'da al-azim, ruhusa haiji isipokuwa baada ya makatazo. Mtu akikwambia umeruhusiwa, ina maana asili ulikuwa umefanya nini? Ulikuwa umekatazwa. Ina maana ilipokuja hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu watu wafanye hijama hali ya kuwa wamefunga, ina maana mwanzo alikuwa amekataza.
Na makatazo ni yale ya hadithi ya aftar alhajimu wal mahjum. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen amesema hairuhusiwi mtu ambaye amefunga kufanya hijama, na akifanya funga yake inaharibika. Na akasema kwa sababu tofauti ya damu ya vipimo na damu ya hijama nini? Damu ya vipimo ni damu ambayo haichukui tatizo na kupunguza afya ya mtu, haileti udhaifu kwenye mwili wa mtu, kwa sababu inakuwa imetoka kiasi kidogo. Lakini damu ya hijama, wakati mwingine mtu anaweza akafanyiwa hijama mpaka akazimia. Kwa hiyo inabidi mtu akifanya hijama aweze kutumia baadhi ya vyakula ambavyo vitaweza kumletea nguvu. Kwa hiyo sura kama hii itabidi mtu ale. Wewe mwenyewe kupitia kauli kama hii na kauli hii, ni wewe mwenyewe utaangalia afya yako ambayo uko nayo itaweza kukupa nafasi ya kuendelea na somo au itakuzuia kuendelea na somo. Ikikuzuia kuendelea na somo na ikawa huna budi ya kufanya hijama, kula na hiyo siku utailipa. Ikiwa unaweza kufanya hijama na haitakuletea madhara na ni mchana Ramadhani, fanya hijama na uendelee na kufunga kama kawaida. Taraji kupitia kauli hizo mtakuwa mmeelewa vizuri. Swali jingine ambalo limetokea ikhtilaf pia baina ya pande mbili ni masala ya al-istimna. Masala ya istimna ni mambo ambayo ni mambo ambayo ni mustakbal. Kama baadhi ya maulama walivyoeleza ni kwamba lau hata kama istimna ingekuwa ni halali, ingekuja dalili kwamba ni halali, baadhi ya watu wangejiepusha nayo ambao wana akili timamu. Istimna ni mtu kufanya masturbation, sijui kwa Kiswahili nini, kujitoa manii. Tayeb, kujitoa manii. Kujitoa manii ni jambo ambalo kwa njia ambayo mtu anafanya ya upuzi ni amru mustakbal, ni jambo ambalo ni chafu, ni jambo ambalo ni chafu, ni jambo ambalo lina madhara ya afya, ni jambo ambalo linakunyongesha kiafya yako, ni jambo ambalo linakuletea madhara hata kwenye ndoa yako, ni jambo ambalo litakuumiza mpaka kwenye mustakbali wa maisha. Si dharura kutaja mambo kama hiyo kwa sababu ya ta'yin baadhi ya ashkhas, lakini ni mambo ambayo yameleta kesi, mambo ambayo yameleta mpaka vita, lakini mtu unakuta hataki kusema, kumbe kwenye ujana wake alikuwa anafanya tabia kama hizo. Tayeb, kwenye ujana wake alikuwa anafanya tabia kama hizo. Swali ambalo nitaeleza kwa munasaba kama nitafanya tashkhis, sitafanya ta'yin, nitafanya tashkhis. Nimezungumzia masail ambayo yanahusu arrajul almahbus, mtu ambaye amezuiwa kwa kupata aljini al-ashiq, akizuiwa kufanya tendo la ndoa kwa mke wake. Maulama katika kuelezea jambo kama hilo wakasema mtu akiwa hawezi kufanya tendo la ndoa kwa mke wake, kabla ya kufanywa ruqya, kwanza ajiangalie yeye mwenyewe ni mambo gani mabaya ambayo anayatumia, ni vyakula gani ambavyo anatumia, ni tabia gani ambazo chafu amezipitia. Tayeb, kabla ya kufanywa nini arruqya. Kwa sababu ikiwa mtu alikuwa anafanya masturbation kwenye maisha yake yote, alikuwa anajitoa manii, ilikuwa ndio mchezo wake, ndio ilikuwa ni tabia yake, alafu ikawa hawezi kufanya tendo la ndoa, tayari asiende kusema niende kufanya ruqya, tayari huyu ameshajiumiza yeye mwenyewe. Tayeb, bali mwalimu amesema hata al-ikthari min az-zina kabla zawaj, hata mtu ambaye alikuwa anafanya tabia chafu ya zinaa kabla ya kuoa, hili ni jambo ambalo linaweza kufikia katika mtu kushindwa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kabla mtu hajaenda kufanya ruqya, nifanye ruqya, mimi siwezi kufanya tendo la ndoa na mke wangu, kwanza jifikirie ulikuwa na tabia gani. Miezi mitatu, miaka mitano, mtu anakwambia mimi nina miaka miwili sijakutana na mke wangu na siwezi kukutana na mke wangu. Na si kwamba ni mtu labda ya miaka 80, sababu si tahdidi kwamba mtu akiwa na miaka 80 hawezi kufanya tendo la ndoa. Mwanamume haja afanye tahdidi ya miaka, hata miaka 100 mtu anaweza akafanya tendo la ndoa na miaka 100. Tayeb, miaka 100 na akawa anafanya tendo la ndoa, bali na akawa anazaa kama kawaida. Lakini mtu miaka mitatu, mtu anakwambia niko ndani ya ndoa miaka mitatu, toka siku nafungishwa ndoa nilikutana na mke wangu mara hii Mara moja. Someni kwenye vitabu vya ruqya vimeelezwa. Kuna baadhi ya watu kabla siku ile siku awal laila dukhla, siku ya kwanza anakutana na mke wake, huwa shetani anaweza akaja akamtishia, akampiga kikumbo, ndo ile alikuwa anaingia chumbani, akakutana shetani akampiga kikumbo, kumpiga kikumbo kwisha. Yaani nikisema kwisha, yani kile ambacho kilikuwa kinampeleka kule chumbani kujificha hakifanyiki mwaka mzima. Watu wakaweka kesi, mtu akalia, maana alikuwa na ashajiandaa, ajua ndo awal laila zafaf au laila dukhla, anajua atakamilisha malengo yake. Mwaka mzima hawezi kukutana na mke wake kwa sababu ya ima fitna za shetani au kwa sababu ya kutumia vitu ambavyo asili yake ni vileo, pombe, miraa, nini na nini. Hivi vitu vyote vinavunja nguvu. Wale ambao wanadanganyika kwa kula miraa, wanadanganyika kwamba kula miraa kunasisimua, bado wamejidanganya, kwa sababu dawa yoyote ambayo unatumia kusisimka, hiyo dawa huwa inakusisimua, alafu ikikurudisha chini inakumaliza na inakutoa mpaka kwenye ile daraja ambayo ulikuwa nayo. Wale ambao hawafanyi tendo la ndoa mpaka walewe, utalewa na utafanya tendo la ndoa, lakini baada ya kulewa tayari unaporomoka, unarudi tena chini ya ile daraja ambayo ulikuwa nayo. Wallahu almusta'an wa ilayhi at-tuklan. Ndugu zangu katika imani, hata kama kuna mengi ambayo tulikuwa tuna haki ya kuyazungumzia, lakini kwenye swali la istimna naona nimezungumza mengi ambayo ilikuwa sikusudia. Nilichokuwa nakusudia katika swali la istimna ni kwamba maulama pia wamegawanyika sehemu mbili katika swali la istimna. Sheikh Ibn Uthaymeen akitoa na maelezo katika aya ya Qur'an ameeleza ya kwamba istimna ni jambo ambalo linaharibu saumu, lakini Sheikh Al-Albani kama alivyoeleza katika kitabu cha Tamamul Minna ameeleza kwamba al-istimna la yubtilu sawm, istimna haiharibu funga. Na nikiangalia katika kauli mbili, wallahu a'lam bisawab, kauli ambayo ameeleza Sheikh Ibn Uthaymeen, mimi nimeegemea sana kwa kauli kama hiyo kwa sababu amefanya maelezo mpaka kwa kutoa dalili. Sheikh Albani ametoa maelezo kwa kufanya kiasi ya kwamba al-istimna, inzali al-mani istimna haingii kwenye hukumu ya jimaa, haingii kwenye hukumu ya jimaa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utaangalia kauli kama hiyo, lakini wote wamekubaliana kwamba istimna ni tendo baya na ni ovu, ni ovu, na mtu inabidi ajiepushe na jambo kama hilo. Wallahu a'lam wa ahkam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.